Yaani bebi wangu ulivyokuja kama malaika kuja kunitoa pale nyumbani, nakwambia tena mamangu alikuwa anaongea kama kitu gani, mama yangu kama kameza CD. Bora umenitoa kwenye lile joto, huku kazi hii, huku kazi ile, huku kazi hii, huku kazi ile. Jamani, sipumziki. Bora nimeliletea hili fuvu huku baharini, japo nikipigwa na upepo hapa na pale, basi nikirudi kule naweza nikasikia hata vizuri. Mbarikiwa wewe. Nashukuru tokea nimekupata, nakula vizuri mu baba wangu, nalala vizuri mimi, nashiba.
Sasa ndo uache kudaradara na hao watoto wa kiume. Hakuna mtu anaweza kukutunza vizuri kama mimi. Ambili, natoa pesa zangu zote katika mifuko yangu ili niweze kukutunza. Kaa mbali na hawa vijana gubegube. Vijana macho yao yamekaa hapo kwenye utosi, yanatizama kila mahali, juu chini, baharini, nchi kavu, kila mahali. Kaa mbali na hao watu kama unataka mimi niweze kuendelea kukutunza wewe Maimuna.
Au watu mbona siko nao karibu jamani? Ambili, unajua nilijua jina lako Mbarikiwa. Siku zote nilikuwa sijalishika jina lako vizuri. Ah, mu baba wangu, hao watu mimi nilishawatupa kando kabisa, hawawezi hata kunisogelea. Hebu nitizame mimi ninavyokupenda. Upendo wangu ni wa dhati kwako. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupima upendo wangu. Ambili, nakupenda sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunikatisha mimi penzi langu kwako.
Ndivyo hivyo nyinyi huwa munasema, lakini baadaye huwa mnaanza kuwageuka kina Ambili, mnakaa mbali, mnaanza kuchukua pesa kutoka kwa wazee, watu wazima, Kwa maneno matamu. Mimi nimekuleta kote huku, umekula mavyakula mangapi? Nani ambaye anaweza kukuhudumia kiasi hiki? Baadaye unasahau, unaanza kukimbizana na tu vijana tu, tunanuka shida, tunanuka vumbi, eti tunakudanganya tu vijana.
Jamani, hakuna mtu yoyote mimi anaweza kunidanganya. Kusema la ukweli, mimi nakupenda Ambili. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Ukiushika moyo wangu wote umekuwa baridi kwa sababu yako. Sio kwamba nataka kufa. Ubaridi wa mapenzi. Huba mimi limenijaa. Huba limenitawala. Sijui nikwambie nini mpenzi Ambili. Lakini hebu nitizame. Macho yangu hayasemi uongo kwako. Najivunia kuwa na baby Ambili.
Derrick, mbona kama unataka kutoka? Tumekubaliana nini mwanangu? Eh? Si tumekubaliana kwanza tumalize ile kazi. Sasa unaelekea wapi?
Kwa kweli mama, sitoweza. Kuna mtu amenipigia simu na ameniambia kwamba mama, sitaki hata kukuambia. Hebu ngoja kwanza mimi nifike nikajionee mwenyewe, alafu kisha nitakaporejea nitakupa tutamalizia hiyo kazi. Kwa sasa hivi kichwa changu hakiko vizuri.
Mimi ni mama yako Derrick. Unaenda wapi? Niweze kujua. Huyo mtu amekupigia simu akiwa anasema kitu gani? Sasa ukipata matatizo huko ni nani ambaye anaweza kuja kukusaidia kama umeshindwa kumwambia mama yako ni wapi unapoelekea?
Mama, unazidi kunichelewesha. Nimepigiwa simu na kuambiwa kwamba mama ameonekana katika moja ya nyumba za kulala wageni. Sijui kama ni kweli, kwa sababu mimi ninavyojua mami hana pesa yoyote ya kwenda kulala katika nyumba za wageni, na atakuwa ameenda huko na nani? Ndiyo maana niko katika harakati za kwenda kumfuatilia. Yawezekana huko labda kuna kitu kimemlazimu akaenda, ama sielewi mama, nachanganyikiwa katika akili yangu, na nimepiga simu ya mami, mami hapokei. Kwa hiyo ni vyema nikaenda.
Sasa mwanangu, kwa mwanamke kama yule wa Uswahilini unachoshangaa ni kitu gani? Hiyo ni kawaida yao. Eh? Yaani unafikiri yule ni malaika kwa sababu ile sura yake inaonekana kama malaika? Mwanangu, nilishakwambia wanawake hao kama akina mami hawaaminiki, lakini huwezi kunisikiliza mama yako. Haya, bora hata umepata mtu akakupigia simu na kukujuza. Mwanangu, nakuonea huruma usije ukafa na magonjwa. Ndio maana mimi nilitaka wewe uende kule nilipokuambia, angalau uje uendeshe vizuri kampuni.
Ninachojua mami hawezi kufanya kitu chochote cha kipumbavu. Mami ananipenda sana, hawezi kabisa, na hata kama akifanya nitajua amefanya kwa sababu gani. Najua itaniuma, itanivunja moyo. Mama, naomba kwanza niende, alafu tutakuja kufanya mazungumzo baadaye, baada ya kurudi. Tafadhali.
Derrick mwanangu, hujawahi kumjua mama yako ni mtu wa namna gani. Leo ni siku utavunjika moyo wako vipande vipande. Ni siku utamsahau huyo mami, na itakuwa ni faraja na furaha kwangu. Nenda mwanangu, nilikuwa naisubiri sana hii siku kwa hamu.
Sasa hatimaye imewadia. Sitaki kumwona yule msichana takataka mchafu kuoga katika familia yangu akiharibu kwa mikono yake. Nitasimama kama mama na kuipambania familia yangu. Haya jamani, na asiyetakiwa pia amefika. Hivi wewe ni mara ngapi baba yako mdogo atakwambia kwamba hataki kukuona katika hii nyumba? Kila unapokuja katika hii nyumba ni kuleta shida tu. Si tayari wewe ni mtu mzima, ulishakuwa na nyumbani kwako. Kama unataka kumuona mdogo wako utampigia simu na mkakutane huko, sio hapa nyumbani. Tafadhali tusije tukashindwa kuishi kwa amani kwa sababu yako wewe. Kila mtu anakujua wewe ni sumbua.
Najua kwa kiasi gani roho inakuuma, inakuuma, inakupwerepweta, inakuumiza sana. Unatamani niweze kuondoka hapa eh? Hivi wewe kama sio babu yangu huyo mnayemnyanyasa, leo hii wewe ungekwepo hapa. Wewe na huyo ba mdogo mna shughuli gani za msingi? Hebu niwaulize, kwa nini msijenge kwenu? Hapa ni nyumbani kwenu. Naweza kuja hapa muda na wakati wowote. Mimi sio mami ambaye umezoea kumgombeza kila wakati. Hichi ni chuma kingine na nitakuvuruga mpaka uvurugikiwe.
Sawa, endelea kukaa hapa umsubiri babako mdogo, uone namna ambavyo atakavyokufukuza kama jini. Hivi wewe mtoto, wamekushindwa, wamekupalacha wanaume kwa wanaume, umebaki tu umekongoroka, shingo imebaki tu ndefu kama mkatakamba. Unataka kusema kitu gani? Wewe ni nani katika hii familia? Una msaada gani au mchango gani? Na ukitaka pia na huyo babu yako mlemavu kireteko asiyeweza kwenda mahali popote, chukua.
Hivi wewe mwanamke aliyekuambia kwamba mimi namuogopa ba mdogo nani? Nimuogope ba mdogo kwa kitu gani alichokuwa nacho? Ni kile kitu anachomiliki ambacho hana kitu chochote eh? Anasubiri babake afe ili aweze kupata mali za babake. Kwa taarifa yako mamdogo, mimi mpango wenu wote naujua, lakini nimewanyamazia tu kwa sababu nawaona mkiondoka hapa na mikono mitupu. Na kama unafikiri kuna chochote kile mtakachokipata, mwambie ba mdogo pole sana. Nasubiri anguko lake na machozi mengi. Na sijui utaenda wapi wewe. Na ulivyokuwa mweusi sasa, jua likikupiga mara ya pili lami hii hapa.
Una mdomo sana we binti, kama choo cha stendi. Sasa endelea kukaa hapa na nenda huko ndani kamsaidie babu yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mpango wa kumsaidia mtu yeyote hapa. Hatukuitisha walemavu katika nyumba yetu.
Sijui ni kitu gani mami anachokitafuta. Labda angeniambia mapema, ningeweza kumshauri chochote kile ambacho ningeweza kumshauri. Lakini iwapo kama ni mwanaume kweli amemuita, iwapo ana mahusiano mengine, Derek, ina maana nitakuwa nimepoteza muda wangu. Ah, kitu gani hiki? Ina maana mama atakuwa alikuwa anasema ukweli? Sitaki kuamini. Iwapo nikimkuta mami katika hiyo nyumba ya kulala wageni nitaumia sana kupita maelezo.
Mbona unaita sana? Wajukuu zako leo hawapo hapa. Unataka nini we mzee? Kwani huwezi kutuacha tukakaa kwa amani? Huwezi kutuacha tukatizama TV kwa amani? Wenzako tuna movie zetu babu. Mbona unapenda kusumbua watu? Alafu baba anavyosemaga kumbe kweli, wewe una makusudi wewe. Ukiona tu watu wamekaa na kupumzika, unaanza kukaa na kupiga kelele. Huyo unayemwita mami hapa hayupo. Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kukusikia hapa.
Mimi ni babu yako wewe Nicole. Unalijua hilo na kulitambua. Unatambua kwamba babu yako anapokuita inabidi uwe na adabu na kuweza kumsikiliza. Ni kweli natambua kwamba mami hayupo. Mami alitoka na kuniaga, lakini nilikuwa nahitaji maji ya kunywa. Koo limenikauka na nimeita sana, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kunisikia. Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Si unaweza kuchukua magongo na kwenda kutafuta hayo maji? Wewe huwezi kunyanyuka hapo na kwenda kutafuta hayo maji? Ah, yaani mimi ni ache movie yangu nije nikuletee wewe maji? Ah, babu wewe. Kwani huwezi kuvumilia? Eti au na hiyo koromeo haifanyi kazi kwa sababu maji hakuna? Wewe usinisumbue. Nitakuletea hayo maji, lakini sitaki tena kelele. Usinipigie kelele. Msubiri mjukuu wako mpendwa.
Ee Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayenifanya mimi mwana wako niteseke katika dunia hii, tafadhali naomba uniandalie mahali ambapo mimi nitakuja kuketi. Nimechoka, na haya manyanyaso. Nimechoka kutukanwa mpaka na watoto wadogo. E Mungu, itizame roho yangu inavyotapatapa. Ulininyang'anya miguu yangu nikashindwa kutembea. Mungu Baba.
Yaani vibabu vingine jamani, kama wanga vile. Unamwita Mwenyezi Mungu hapa yuko wapi? Mwambie basi akakuchukulie maji. Kwa sababu wewe ndo unajua sana Mungu kuliko watu wote. Alafu wewe mzee, wewe ungekuwa wewe, mimi nimekaa hapo chini nikawa nakuita unavyoniita mimi, ungenyanyuka kweli? Mwangalie na ndevu zake. Utasema lile fagio la chooni lililochambuka chambuka.
Nani tena jamani? Ah, au ni bosi aliyenipatia kazi? Sasa mchongo wa pesa nyingi, mbona ndo nataka niushughulikie, halafu nashangaa mambo ya ajabu ajabu. Nini tena jamani? Nifungue au niache? Lakini kama ni bosi, mbona kunipigia simu? Ama ni huyu dada wa hapa hotelini? Ngoja nione.
Jamani, nisaidieni, nisaidieni niweze kutoka huku.
Hivi unafikiri ni kirahisi tu hivi unaweza kutoka huku? Sikiliza nikwambie, hata upige kelele kama kitu gani, siwezi kukufungulia. Ni bora ukakubaliana na kile ninachokwambia, ukaacha kelele zako, kwa sababu wewe hujui mimi ni mtu wa namna gani. Nitakupoteza katika hii dunia na hakuna mtu hata mmoja ambaye atajua mahali hata ulipopotelea. Kwani sijui kwamba unakaa na yule babu yako yule ambaye hata asiyejali, anakujua, anaweza kutembea na kufika hapa.
Nani ambaye amekutuma? Nani ambaye amekutuma kuja kunifanyia haya yote? Ni mamdogo. Sikiliza nikwambie kaka, kama ni mamdogo niachie tu. Niondoke, nitatafuta sehemu nyingine ya kuweza kukaa. Usinifanyie kitu kibaya kaka. Usinifanyie kitu kibaya. Mimi sijawahi kumfanyia mtu yoyote kitu kibaya. Kaka tafadhali, naomba uniache mimi niweze kuondoka.
Hivi unafikiri kwamba mimi natishiwa na machozi yako? Lia machozi mpaka ajae hichi chumba, wala hata sijali. Ninachojali ni pesa, pesa ambayo ni sabuni ya roho. Nimekuambia ni kazi kidogo tu ambayo uweze kuifanya na ungekuta umeshaondoka huku ndani, lakini unashindwa kabisa kuweza kufanya. Tambua tayari mimi nina picha za kwako ukiwa pamoja na mimi, nitazituma katika mitandao yote. Kwa hiyo either unipe ama nianze kuzituma sasa hivi.
Mami,